Yani ya ile gari, yani chombo cha usafiri, kunakuwa kuna uchafu chafu, mara nione kuna vile mtu alikula ice cream akatupa ile ganda ya ice cream, ni kitu ambacho hakipendezeshi.
Jasho lile, lakini pia msongamano. Unajua konda mara nyingi anakuwa na changamoto hizo kwa sababu ya ile kazi ambayo anafanya. Ni kazi ambayo anakutana na msongamano mkubwa wa watu, wanambana pale mlangoni, mara akashuka kafanya nini, kaingiza mkono mfukoni katoa. Kwa hiyo automatic ile hali ya uchafu inakuwa inatokea.
Basi inapelekea yani kazi yao kuonekana ya ni kazi ya hadhi ya chini. Ikiwa kazi yao ni nzuri, wanaharibu kazi.
Jukumu linakuwa ni gumu. Yaani haiwezekani kwamba konda mwanangu wewe unanuka, inakuwa au. Kwa hiyo lazima tu mwenyewe unakuwa unavumilia. Yaani unajikausha hivyo hivyo tu, unasema ngoja safari ikifika mimi nishuke zangu. Lakini ni mara chache labda huyo konda wewe na mudu unamfahamu. Unaweza kumwambia bwana ndugu yangu kidogo wewe mfano mambo fulani. Lakini
Leo kwenye shoti kama kawa kama dawa, Mama JJ Gabi Mtanzania na jambo kama anavyokuaga na majambo mengine,
Yanazidi majambo Gabi.
na mambo yanapozidi ndio anapoweka vizuri kwenye mzani, kuyaweka sawa sawa kwa wale wanaokengeuka,
Sasa wanakengeuka, ukiwaambia ukweli wanakasirika.
na waambiwe tu.
Waambiwe basi, tuwaambie.
Sasa Mama JJ, leo nimetumia usafiri wa umma kwa maana ya DALADALA. Ndani ya DALADALA nikasikia minong'ono ya baadhi ya watu wakiwazungumzia makondakta na madereva. Wanasema wengi wao sio smart, kwa maana sio wasafi. Labda swala hili kama mama unasemaje kuhusiana hili?
Mimi ninachozungumza, madereva wala makondakta sio wachafu. Wachafu wake zao, kwa sababu udereva na ukondakta ni kama kazi zingine, mwanaume anaandaliwa. Kwa hiyo wachafu wake zao kwa sababu hawaandaliwi waume zao.
Vipi kuhusiana na wale madereva na makondakta ambao hawana wake?
Usafi ni ubinafsi ya mtu, kwa sababu eti huna mke ndio uwe mchafu. Basi una asili ya uchafu, lakini watu wengi hawana wake, lakini ni wasafi.
Unatamani kuwaambia nini madereva pamoja na makondakta ambao sio wasafi? Sio wote, lakini kuna baadhi ambao sio wasafi. Ukimuona mtu nani mpaka kichefuchefu.
Mimi siwezi kumwambia kondakta wala dereva. Mimi nawaambia wake zao majumbani. Mume anaenda kazini kama kawaida, anakuachia hela ya kula, matumizi, kila kitu. Na wewe muandalie jamani. Ukimwandaa mumeo naye atakuandaa.
Ukimwandaa mumeo naye atakuandaa. Ndivyo anavyosema Mama JJ kwenye shoti. Mimi ni Gabi Mtanzania. Kama kawaida ya shoti kuna kuwa na maoni, na maoni unayapata kwa Watanzania wenzako ambao wanatumia usafiri huo huo wa umma, yani kwa maana ya DALADALA. Nimekutana na mwamba, unaitwa?
Ibrahim Deogras Lioba.
Hebu niambie, unapokuwa ndani ya DALADALA una kitu gani ambacho ni kero kwako kwa madereva na makondakta?
Kero ni kitu ambacho ninapoona pale ndani ya ile gari, yani chombo cha usafiri, kunakuwa kuna uchafu chafu, mara nione kuna vile mtu alikula ice cream akatupa ile ganda ya ice cream, ni kitu ambacho hakipendezeshi. Na pia gari unakuta muda mwingine kunakuwa kuna vumbi. Vumbi inaweza ikapelekea matatizo ya kiafya kwa sisi abiria. Kwa hiyo ni nachokiomba waelimike, wafanye usafi kwenye gari zao ziwe safi.
Vipi ukimwona kondakta au dereva amevaa sare lakini sare yake inaonekana haikufuriwa kwa muda mrefu?
Inakuwa sio vizuri, na jambo zuri inatakiwa wafanye usafi, maana kazi yao inahitaji wawe smart, lakini jinsi wanavyojiweka kutokuwa smart, basi inapelekea yani kazi yao kuonekana ya ni kazi ya hadhi ya chini. Ikiwa kazi yao ni nzuri, wanaharibu kazi.
Ujumbe wako kwa madereva ambao baadhi yao na makondakta ambao baadhi yao sio wasafi, ujumbe wako ni nini?
Waache, inatakiwa wawe wasafi, waache hizo tabia za kutokuwa wasafi, wawe wasafi kama watu wengine.
Pita mtaani kama kawa kama dawa ili kuweza kupokea maoni ya watu mbalimbali. Mmoja wa mabrother ambaye nimekutana naye ni huyu hapa. Habari yako kaka?
Bomba vipi?
Uko poa?
Fresh.
Naona umepoa, mzuka ni mwingi.
Kama kawaida hali ya hewa Somali na ruhusu.
Natamani kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Beki Mchai Marco Mzumbe.
Marco Mzumbe, Beki Mchawi. Hebu niambie kero unayokutana nayo kwa makondakta na madereva, baadhi yao ambao wanakuaga sio smart wakiwa ndani ya DALADALA, kwa maana sio wasafi.
Kwa maana ya kero, si ndio? Kero unajua tunaishi nao kwa sababu unajua mara nyingi makonda ukiwaangalia ni watu wa Uswahilini.
Na Uswahilini unajua nature ya Uswahilini inavyokuwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inakuwa pale na kero ni hivyo tu, yani kuwa labda jasho lile lakini pia msongamano, unajua konda mara nyingi anakuwa na changamoto hizo kwa sababu ya ile kazi ambayo anafanya. Ni kazi ambayo anakutana na msongamano mkubwa wa watu, wanambana pale mlangoni, mara akashuka kafanya nini, kaingiza mkono mfukoni katoa. Kwa hiyo automatic ile hali ya uchafu inakuwa inatokea. Kwa hiyo lakini kero ambayo inatokea ni vile tu labda harufu, jasho linakuwa jingi, ndio hivyo.
Na ikitokea swala la kondakta anatoa harufu kwa maana ya nguo kuwa chafu au mwili kumwaga jasho kwa muda mrefu, huwa unachukua jukumu gani kama abiria?
Jukumu linakuwa ni gumu. Yaani inawezekana kwamba konda mwanangu wewe unanuka, inakuwa au. Kwa hiyo lazima tu mwenyewe unakuwa unavumilia. Yaani unajikausha hivyo hivyo tu, unasema ngoja safari ikifika mimi nishuke zangu. Lakini ni mara chache labda huyo konda wewe na mudu unamfahamu, unaweza kumwambia bwana ndugu yangu kidogo wewe mfano mambo fulani, lakini kwa mtu ambaye umfahamu, ukishakuwa kama kijana ukiona mtu yuko nyakati za utafutaji unaelewa changamoto zinazotokea. Lakini pia sio wote, kuna makonda ambao kidogo wanakugawa kwa vizuri, wanakuwa wanaonekana kabisa ni wasafi afu mabisho.
Unadhani hawa ambao wanakuwa na changamoto hiyo ya kuonekana sio smart inasababishwa na nini? Hulka, kuto kujipenda au kuto kujitambua?
Watu hawajipendi. Watu hawajipendi. Unajua mtu unapokuwa na kazi lazima uithamini. Inawezekana konda kuwa msafi na mambo yakaenda, lakini changamoto ni kwamba ndio vile kuna wengine wanafanya kazi bila malengo. Inatokea mtu anafanya kazi, anaamsha gari saa 11 asubuhi, anapaki saa 6. Huyo mtu akifika lazima atakuwa amechoka. Kwa hiyo unakuta mtu analala, anaamka tena kesho saa 11 nguo ile ile. Lakini kama mtu angekuwa anajali kazi yake, akifika vile labda anakuwa na sare labda hata mbili, nyingine anaifua, nyingine anamka nayo, siku nyingine anaipiga pasi nini fresh. Lakini unaelewa mazingira watu ambao wanafanya zile kazi, wengi wao ni watu wa Uswahilini sana, kwa hiyo mambo ya kujijali inakuwa ni ngumu.
Ujumbe wako kwa makondakta na madereva ambao unahisi wakiwa kwenye madaladala yao hawathamini kabisa usafi, wao wanasubiri kupiga hela tu na kwenda kulala, na kesho wanaamka na nguo zile ambazo hazijafuliwa wala hazijapigwa pasi.
Kikubwa wabadilike, hicho ndio ambacho kinatakiwa, wabadilike, wawe wasafi, wazipende kazi zao, waziheshimu, kila kitu kitakuwa vizuri.
Bana, hii ni Shoti na mimi ni Gabi Mtanzania. Over. Wakati mwingine, time nyingine, sehemu nyingine, shoti nyingine. Kama ilivyo kawaida, nyuma kamera master kabisa anaitwa Zakaria Master Gamondi, amenyosha picha kama rula.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.